Bwana Yesu apewe sifa. Na tuna Jumapili kadhaa sasa. Nafikiri hii itakuwa ni Jumapili ya tatu. Tunatoka tu nje ya mfululizo wa lile somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Na sio kwamba ni jambo ambalo mimi napenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotulia na Mungu, unapoomba kwa ajili ya ibada, unaomba kwa ajili ya ibada alafu unasikia kabisa ndani ya moyo wako kwamba kuna mtu Mungu anataka aseme naye katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na napo sense kwamba Mungu anataka aseme na mtu, huwa namwambia Mungu basi ninaomba huyo mtu nimjue, niseme na huyo mtu badala ya kusema na kanisa zima. Mungu anasema no, nataka niseme na kanisa zima, we sema hilo neno, kuna watu nataka nikawasaidie katika ibada hiyo ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wangu wa Jumapili ya leo, ujumbe wangu wa Jumapili ya leo una kichwa: ni rahisi sana kumwamini, kumtumaini na kumtegemea Mungu unayemjua. Ni rahisi sana kumwamini, kumtumaini na kumtegemea Mungu unayemjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika huu ujumbe ziko tabia sita za Mungu ambazo lazima uzijue pasipo shaka, ili katika maisha pasiwe na kitu ambacho kina uwezo wa kukutingisha. Zipo tabia sita, simaanishi ni hizo tu, lakini ambazo zitakusaidia ili uweze kumwamini, kumtumaini na kumtegemea. Ziko tabia sita lazima uzijue, na sio uzijue kichwani, yani uzijue toka ndani yako, ili katika jambo lolote unalokutana nalo maishani mwako pasiwe na jambo ambalo lina uwezo wa kukutikisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri unavyokuwa katika kujua hizi tabia sita za Mungu, utaona kukua kwa udhihirisho wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda nitoe angalizo. Kila mmoja anayetamani kuona ukuaji wa udhihirisho wa Mungu katika maisha yake, lazima akubali ukuaji wa changamoto katika maisha yake. Kwa sababu Mungu unamuona katika maisha yako katika kutatua changamoto zilizoko maishani mwako. Na kwa kadiri ambavyo nataka umuone Mungu kwa ukubwa, changamoto kubwa zitakuja katika maisha yako, na atakapokuwa akizitatua hizo changamoto kubwa kuliko ambavyo ulizoea kuziona, utazidi kumjua Mungu kwa kiwango kipya kuliko ulivyokuwa unamjua hapo awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wako Misri, wana wa Israeli wanatokana na uzao wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na Mungu alikuwa anajulikana kwao katika kipindi kile cha utumwa kama Mungu Mwenyezi, kwa sababu ndiye Mungu aliyejifunua kwa Ibrahim, kwa Isaka na kwa Yakobo. Na ndiye Mungu ambaye vizazi vilivyofuata walifundishwa habari zake. Lakini Mungu alipokuja Misri kuwatoa, Mungu alijifunua kwao kama Mungu anayewakomboa, Mungu Yehova. Akamwambia Musa, akasema kwamba nalijifunua kwa baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, lakini kwa jina langu Yehova hawakunijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyakati ambazo tupo, Mungu ameamua kujifunua kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usidhani unamjua Yesu kwa sababu unamjua kwa kumsoma. Yesu anajulikana kwa kadiri anavyojidhihirisha katika maisha yako, na vitu ambavyo vinasababisha ajidhihirishe ni changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo, anajidhihirisha katika kuzitatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una Biblia, naomba tuone kwenye kitabu cha Ayubu 42, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Ayubu sura ile ya 42 na mstari wa 5, anasema nilikuwa nimesikia habari zako.
Ayubu alipopita kwenye changamoto aliyopita, Bwana alipokuja kumtoa, Ayubu akasema hivi, akasema nilikuwa nikikusikia kwa masikio yangu, lakini sasa macho yangu yamekuona. Nini kilimfanya Ayubu aweze kumwona Mungu? Mungu alipokuja kutatua ile changamoto ambayo Ayubu alijikuta ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha unaposikia habari za Mungu zinakuandaa tu ili kuweza kukabiliana na changamoto, ili sasa utoke katika ile hali ya kusikia habari zake na kumjua wewe mwenyewe binafsi. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Na kitu ambacho ninaamini katika huu ujumbe ambao unakuja kwetu, Mungu anatamani kwa kila mmoja wetu jicho lake likamuone Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana changamoto yako sio sawa na ya kwangu, ya kwangu sio sawa na ya kwako, lakini katika changamoto iwayo yoyote ambayo inajidhihirisha katika maisha yetu, kuna nafasi ya Mungu kujidhihirisha katika maisha yetu. Lakini sasa kuna zile tabia sita ukiwa na uhakika nazo, zinarahisisha wewe kumwamini Mungu, kumtumaini na kumtegemea. Lakini hebu tuende sasa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 12. Anasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna sababu kwa nini alipatwa na mateso aliyoyapata. Ukisoma mistari michache kabla, Paulo alipatwa na haya mateso. Paulo alipatwa na haya mateso kwa sababu ya uaminifu wake katika utumishi aliyokuwa anatumika. Inawezekana sio sote tunatumika katika utumishi kama Paulo, lakini hamna hata mmoja ambaye ataepuka mateso maishani mwake. Ukiangalia kitabu kile cha Yohana 16:33, Yesu anasema haya nimewaambia ili muwe na amani ndani yangu. Akawaambia kwamba duniani mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo dhiki zipo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia kwamba kila mmoja atakayetaka kuishi maisha ya utauwa katika Kristo ataudhiwa. Yesu anawajibu wanafunzi wake walipomuuliza kwamba watapata nini kwa sababu wameacha vyote na kumfuata, akawaambia watapata mara 100 katika maisha haya pamoja na maudhi. Kwa hiyo baraka mara 100 zinakuja katika maisha yetu pamoja na maudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mfano wa mpanzi, Yesu Kristo anasema zile zilizoanguka katika miamba, zile mbegu zilizoanguka katika miamba ni wale wanaolisikia neno mara wanalipokea kwa furaha, lakini hawadumu. Dhiki na udhia vikija kwa sababu ya lile neno. Kwa hiyo katika maisha yako unapolipokea neno, dhiki na udhia vitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anazungumza kwenye Zaburi, anasema mengi ni mateso ya mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Paulo alipatwa na mateso aliyopatwa nayo kwa sababu ya utumishi, lakini kila mmoja wetu kuna sababu moja au nyingine ambayo itapelekea mateso ambayo tutakutana nayo. Sasa Paulo anasema wala sitahayari. Kwa nini hatahayari katikati ya mateso? Anasema kwa sababu ninamjua yeye ninayemwamini. Kwa hiyo usipomjua Mungu unayemwamini, mateso yanapokuja na hayaepukiki, yatakuja tu. Lazima utatahayari, lazima utafadhaika, lazima utapanic. Lakini kama unamjua uliyemwamini, hutatahayari. Anasema na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Nimesoma huo mstari kukuonyesha kwamba kwa kadiri unavyomjua Mungu, kwa kadiri unavyomjua Mungu, na tutaziangalia hizo tabia sita. Ukizijua hizo tabia sita za Mungu, haijalishi unapita katika nini, hutatahayari. Na duniani mapito yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapoteza tu vitu ghafla. Wewe tafakari pamoja nami, tafakari kwamba wewe ni Ayubu. Siku imeanza vizuri, lakini ile siku haishi vizuri. Yaani ameanza siku vizuri, ana watoto wake wote, anamaliza siku ana msiba ambao umeua watoto wake wote. Anaanza siku ana mali zake zote, anamaliza siku hana mali hata moja.
Hana mali hata moja. Fikiria Ayubu alikuwa anapitia hali ya namna gani? Ayubu alikuwa anapitia hali ya namna gani? Haijalishi nini unapitia katika maisha yako, kama ukimjua uliyemwamini itakusaidia kutokutahayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakusaidia kutokuzimia, itakusaidia kutokukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu angalia pia kitabu cha Daniel sura ya 11. Ni maneno ya msingi haya tunayaangalia. Danieli sura ya 11 na mstari ule wa 32. Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Angalia pale, anasema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Tafsiri nyingine anasema watakuwa imara. Tafsiri nyingine anasema hawatatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Nimesoma huu mstari ili uone kwamba kumjua kwako Mungu kutakusaidia kuwa hodari. Kumjua kwako Mungu kutakusaidia kuwa thabiti. Kumjua kwako Mungu kutakusaidia kutokutikisika katika maisha haya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 na mstari ule wa 9. Ni maandiko ya msingi yanatupelekea kwenye zile tabia za Mungu. Mambo Nyakati wa Kwanza 28 na mstari ule wa 9. Anasema, nawe Suleman mwanangu. Daudi anazungumza na mwanaye, anamwachia usia. Anasema, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Nimesoma huu mstari uone kwamba unapomjua Mungu katika hali zote unazopitia katika maisha yako, hutaacha kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutakatishwa tamaa kumtumikia Mungu kwa sababu ya uhalisia wa vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yetu. Kuna uhalisi wa maisha, kuna vitu vinaendelea katika maisha yetu. Wakati mwingine tungetamani tuache kwanza utumishi, tuweke sawa hicho kitu, ndipo turudi kwenye utumishi. Lakini kwa sababu ya unavyomjua Mungu, unasema hili jambo litajitatua huko huko mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka yale maneno ambayo Yesu alizungumza na wale wakoma 10, akasema kwamba nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inasema walipokuwa wakienda wakapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine maishani lazima ujifunze kwenda tu mbele, alafu vitaenda kujitatulia huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Nyakati wa Pili 16 na mstari wa 9, sehemu ya kwanza ya huo mstari. Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9, sehemu ya kwanza au sehemu A ya huo mstari. Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9, sehemu ya kwanza au sehemu A ya huo mstari. Anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hayo waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amekamilika moyo kuelekea kwa Mungu, lakini bado akapatwa na changamoto. Na ndio maana macho ya Mungu yanakimbia duniani mote yakiwatafuta watu ambao mioyo yao imekamilika kumwelekea, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yao. Na mimi sijui katika ibada ya leo watu ambao wamekuja kwenye ibada wanapitia kwenye changamoto gani katika maisha yao. Fahamu kwamba macho ya Mungu yanazunguka ili yakute yule mtu ambaye moyo wake umekamilika kumwelekea, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yake. Na ninaamini kwa moyo wangu wote ataenda kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili yako ule msimu unaotakiwa utakapofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa mara nyingi napenda kujitia moyo napopita kwenye vipindi vya changamoto kwamba kuna siku tu Mungu atatokea na atajionyesha mwenye nguvu kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 22:21.
Kitabu cha Ayubu 22 na mstari ule wa 21. Haleluya. Anasema mjue sana Mungu. Na kama tulivyotangulia kusema, Mungu humjui sana kwa sababu unasoma sana neno. Mungu unamjua sana kwa sababu neno nalo lisoma litajaribiwa sana maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri linavyojaribiwa na kwa kadiri unavyoliamini lile neno unalolijua na lile neno likazaa matokeo maishani mwako, kwa kadiri hiyo hiyo unamjua Mungu aliye hai. Anasema mjue sana Mungu. Anasema ili uwe na amani, ili katika mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo katika maisha yasikufadhaishe, yasikusikitishe, yasikukatishe tamaa. Amani yako ibaki intact wakati unapopita katika hali mbalimbali ambazo unazipitia maishani. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lakini anasema kwamba huko kumjua sana Mungu, anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa kiwango cha mema kinachoonekana katika maisha yako kinategemea ni kwa kiwango gani Mungu unamjua. Kila changamoto katika maisha yetu kinaweka madai kwetu kumjua Mungu zaidi, kumjua Mungu zaidi. Na tunapomjua Mungu zaidi, tutauona mkono wake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie zile tabia sita ambazo nataka tuziangalie baada ya kuweka huo msingi. Hivi vitu sita lazima ujue kuhusu Mungu. Lazima ujue kuhusu Mungu ili katika mambo mbalimbali ambayo unayapitia usikate tamaa huko ndani, usifadhaike huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usife moyo huko ndani. Uwe na tumaini wakati wote. Iwe ni rahisi kwako kumwamini Mungu. Iwe ni rahisi kwako kumtegemea Mungu. Iwe ni rahisi kwako kumtumaini Mungu. Tabia ya kwanza ndio tutaiangalia leo, alafu zingine tutakuja kuziangalia Jumapili ijayo. Kitu cha kwanza ambacho lazima ukijue kuhusu Mungu, Mungu anaguswa sana na hali unayopitia. Mungu anaguswa sana na hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ikionekana kana kwamba amekusahau, anaguswa sana na hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 2 na mstari wa 24 na mstari wa 25. Sasa huu mstari kithiolojia unazungumza na mwana wa Israel. Kiufunuo unazungumza na mtu yeyote ambaye anasoma neno la Mungu na kukutana na huu mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Kutoka 2:24-25 anasema Mungu akasikia kuugua kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa za kuugua kwao alikuwa nazo. Haijalishi umekwama wapi, taarifa za kukwama kwako Mungu anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unapita mahali panaumiza kiasi gani na iko kana kwamba Mungu yuko kimya, Mungu ana taarifa za hayo magumu unayoyapitia. Ana taarifa ya hapo ulipokwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake aliloagana na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akakumbuka agano lake. Kwa hiyo Mungu anajua unachopitia, lakini vile vile Mungu anafahamu katika ahadi zake kwa ajili yako kwamba iko ahadi au ziko ahadi za kukutoa hapo ulipo. Kwa hiyo kila akikumbuka au kila akiguswa na hali unayopitia, Mungu anafahamu, lakini ipo ahadi ambayo nilishaiachilia ya kumtoa huyu mtoto wangu katika ile hali anayopitia. Anasema akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israel. Mungu anakuona kaka yangu. Mungu anakuona dada yangu. Mungu anakuona baba yangu. Mungu anakuona mama yangu. Anakuona. Kwamba hajachukua hatua ni kwa sababu Mungu anafanyaga vitu vyake kwa ratiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasubiri kufanya jambo wakati ambapo akilifanya atapata utukufu mkubwa kuliko wakati mwingine wowote. Mungu anaweza akamponya Lazaro, lakini Mungu anasubiri afe amfufue, kwa sababu utukufu wa kumfufua ni mkubwa kuliko utukufu wa kumponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapokuja katika maisha yako hajachelewa. Usiseme Mungu ungewahi nisingefukuzwa kazi. Anaweza akakurejesha kazini na akakurejesha kwenye kazi nzuri kuliko ile ulioipoteza.
Kwa hiyo usiseme kwamba amechelewa, kwa sababu hujui kwamba Mungu anataka kuja katika maisha yako kufanya nini. Wewe jua jambo moja, anasikia kuugua kwako. Jua jambo moja, kila unapougua na anaposikia kuugua kwako, anaposikia unapoumia, anakumbuka agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapokumbuka agano lake, uwe na uhakika kama Mungu anakuona. Yaani anakuona saa zote. Na ungejua Mungu anapokupenda, hata yeye mwenyewe anaumia unavyoumia. Lakini kwa sababu liko kusudi ambalo lazima litimilizwe na hicho unachopitia, Mungu anaacha kwanza. Anasema bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo. Vumilieni kidogo, vumilieni kidogo. Alafu ndipo Mungu anakuja kujidhihirisha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema, anasema Mungu akawaona wana wa Israel, alafu anasema kwamba Mungu akawaangalia. Akasema sasa nataka nishughulike na swala lao. Kwa hiyo kuna muda unakuja ambao Mungu ataenda tu kushughulika na swala lako. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninashauri, kuliko kusubiri mpaka aje ashughulike, hebu mambo mengine maishani mwako yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine yafanye nini? Yaendelee. Alafu acha kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kulalamika. Yaani furahia yale mambo mazuri yanayoendelea maishani mwako. Yale mambo ya majaribu, endelea kumtumaini Mungu. Yale mambo ya majaribu, endelea kumwamini Mungu. Yale mambo ya majaribu, endelea kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haiwezekani tu kila kitu katika maisha yako kitibuke. Kuna vitu tu vitakaa sawa. Kwa hiyo yale mengine ambayo yanaweza yakasonga, endelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Tabia ya Mungu ambayo tunaiangalia sasa hivi, ambayo lazima uijue kwa uhakika katika mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo maishani, ili uweze kupita kirahisi, uweze kumwamini kirahisi, kumtumaini kirahisi na kumtegemea kirahisi. Lazima ujue kwamba Mungu anaguswa na hali yako. Mungu anaguswa na hali yako. Na sikia mwanafunzi, kufeli katika masomo haimaanishi Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kufeli katika masomo ni Mungu anafunga mlango mmoja ili afungue mwingine. Anafunga mmoja ili afungue mwingine. Sababu sio kila mmoja wetu ameitwa ili afanikiwe na kutoka maishani kupitia masomo, lakini ulikuwa hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatafuta Mungu kwa kupapasa, kutokuwa na uhakika. Haleluya. Kwa hiyo ukiona umefeli, sio kwenye masomo tu, hata kama umefeli kwenye biashara, umefeli kwenye hili, umefeli kwenye lile, usiumie sana, usiumie sana. Kwa sababu kama bado ni mpango wa Mungu, Mungu atakusaidia hilo jambo likae sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sio mpango wa Mungu, anafunga mlango mmoja ili afungue mwingine. Uzuri moja katika maisha, iko milango mingi kwa ajili yako, kwa ajili ya kutoka. Umejaribu mlango huu umefunga, umejaribu huu umefunga. We tafuta mlango ambao uko wazi, usikate tamaa, usikate tamaa. Kufeli sio kinyume cha kushindwa, cha kufanikiwa, samahani. Kufeli sio kinyume cha kufanikiwa, kufeli ni sehemu ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anatumia kufeli ili kuredirect maisha yetu, ili kuyaelekeza maisha yetu kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Unajua, kwa mfano ukiangalia wana wa Israeli waliingia Misri kama familia moja. Walitoka Misri kama taifa, lakini kilichozalisha taifa ni utumwa. Kilichobadilisha kutoka kwenye hali ya familia kwenda kwenye hali ya taifa ni ile hali ya utumwa. Kwa unaweza ukaulani utumwa, lakini bila utumwa Israel wasingekuwa taifa. Israel wasingekuwa taifa. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10, Biblia inasema Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Kwa hiyo usiwe na mashaka kabisa kwamba Mungu anafahamu mahali unapopita. Na usiwe na mashaka kabisa kwamba Mungu anaguswa na hiyo hali. Anaguswa na hiyo vita iliyokuinukia kazini. Anaguswa na hiyo vita iliyokuinukia nyumbani. Mambo yako hayaendi. Mungu yuko wapi? Mungu yupo, anaguswa na ana wakati wake kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3 na mstari wa 11, Mungu atakifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andaa nguo za sherehe, zipige pasi, zining'inize, sherehe inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa mpaka nguo za sherehe sasa unazivaa kama nguo za kushindia, kwamba hamna sherehe inakuja, inakuja. Wewe zipasi, ziweke kabatini, zisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Kwa hiyo anaona kabisa jinsi ambavyo hiyo hali inakuumiza, anaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alisema kwamba Mungu angetuepusha na maumivu yote ambayo tunayapitia maishani, tusingekuwa vile tulivyo leo. Vile tulivyo leo ni matokeo ya mambo mema na mabaya yote yaliyotokea katika maisha yetu, yamesaidia kutufanya vile tulivyo leo. Kwa hiyo Mungu hayupo sana kwenye kutuepusha na maumivu, lakini Mungu yupo zaidi katika kutuokoa katika hayo maumivu, ili akatusaidia kukua katika kumjua yeye. Anasema, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Anajua kabisa maumivu unayo yapitia. Na kwa sababu ya hicho kilio, kwa sababu ya hawa wasimamizi na kwa sababu ya hayo maumivu, mstari wa 8 anasema, nami nimeshuka ili niwaokoe. Huwezi ukauona mkono wa Mungu ukikuokoa isipokuwa unapita kwenye hali za kilio. Kuna wasimamizi wameachiwa maishani mwako na hali hizo za maumivu. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, ili niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kwa hiyo kumbe nikisubiri wakati wa Mungu akuja kunitoa katika ile hali ninayopitia, mahali atakaponipeleka ni mahali pema kuliko pale nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ninajua kwamba nitaenda mahali pema kuliko pale nilipokuwepo, hilo tu lenyewe linanitia moyo niendelee kustahimili hapa ninapopita, kwa sababu kuna mahali pazuri zaidi panakuja hapo mbele, kuna mahali pema zaidi panakuja hapo mbele. Anasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiumie kwa sababu ya maisha unayoishi sasa hivi. Kuna maisha ya utele yanakuja tu. Yanakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatoka katika hiyo hali ya kusumbuliwa na kuaibishwa katika kudaiwa kodi ya nyumba. Itafika mahali utaweza kuilipa kodi ya nyumba bila kudaiwa. Baadaye itafika mahali utaweza kujenga nyumba yako na utaweza kuishi kwenye nyumba yako mwenyewe, na baadaye utaweza kuongeza na nyumba zingine za kupangisha. Na utakapoongeza nyumba zingine za kupangisha, hutawasumbua wapangaji wako kama ambavyo wewe ulisumbuliwa wakati ulipokuwa unapangisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua maumivu ya kusumbuliwa. Kwa hiyo kuna mahali pazuri kwa ajili yako. Hebu sema, kuna mahali pazuri zaidi kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua inauma, najua inauma. Wewe si mwanadamu, una hisia, unaumia ndio. Lakini kuna mahali pazuri kwa ajili yako. Papo mahali pazuri kwa ajili yako. Anasema nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkaanani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Bwana Yesu asifiwe. Musa alitumwa kwa wana wa Israeli. Sisi aliyetumwa kwetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 102.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.